Ibara ya 16 inamtaja nani kiongozi? Maana yake kiongozi ni mwanachama yoyote wa CCM aliyepewa dhamana, aidha dhamana hiyo awe ameipata kwa kuchaguliwa ama dhamana hiyo awe ameipata kwa kuteuliwa. Lakini wewe ukishapewa dhamana, maana yake zipo sifa zinazokubakiza wewe kuendelea kubakia kama kiongozi. Miongoni mwake amesema kiongozi usitawaliwe na tamaa, kiongozi usiwe na mapato ya kificho, kiongozi usiwe binafsi, lakini kiongozi uwe tayari kusambaza matunda ya nafasi yako kuwanufaisha watu unaoongoza. Haya ndiyo niliyotaka tuanze kwa kukumbushana kwamba tunao wenye viti wa vitongoji na vijiji ambao tumewachagua majuzi, wenye viti wa vitongoji, vijiji pamoja na mitaa. Tunachotaka kukikumbusha kwenu wenye viti wetu kwamba ninyi mnatokana na mazao ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo uongozi wako usiende kuvaa koti la serikali kila wakati unapokuwa wewe ni mwenyekiti na kiongozi. Endelea kukumbuka kwamba wewe kilichokupeleka hapo kwenda kuchukua nafasi hiyo ya uongozi ni wanachama wako wa Chama cha Mapinduzi. Na sifa za kiongozi wa CCM tumezisikia, zinakataza rushwa, zinakataza dhulma, zinakataza unyonyaji, zinakataza kuwaonea watu. Wapo baadhi ya wenye viti wanakwenda kutumia ofisi za serikali ya Chama cha Mapinduzi kwenda kuchonga mihuri na kufanya biashara ya kuuza muhuri wa huduma kwa watu tunaoongoza. Niwaombe sana wenye viti wetu, mmeomba nafasi ya uongozi kwa madhumuni ya kwenda kuwatumikia watu, kutatua changamoto za watu, kuondosha matatizo na shida za watu mnaoongoza. Hakuna nafasi inayompa mwenyekiti wa kitongoji, kijiji ama mtaa kwenda kuuza muhuri wake ili apate fedha za kuhudumia familia yake. Ukiona jambo hili gumu linakusumbua kwamba wewe utashindwa kutimiza majukumu yako bila ya kutumia muhuri katika kuwanyanyasa na kuwahenya wananchi wetu waliotupa imani na kura za ushindi, acha nafasi hiyo, tutatafuta mtu mwingine atumie nafasi hiyo kuongoza jamii ya Watanzania. Hatuhitaji dalali, tunahitaji mtu wa kwenda kupambana kuwatumikia watu, jamii ya Watanzania waliotupa imani na matumaini yao, tuyabebe ndani ya chama chetu, tukakupa heshima ya kupeperusha bendera ya chama chetu. Endelea kubaki kwenye mstari wa kusikiliza maelekezo na miongozo itakayoletwa na Chama cha Mapinduzi. Moja tunalolihitaji kwamba kiongozi wetu utakayepewa dhamana ya kutumikia serikali kwenye nafasi yako, tunataka ujue kwenye moyo wako kwamba wewe umepewa dhamana ya kuwatumikia watu, kuhangaika na watu, kutafuta suluhu na suluhisho na kutafuta ithibati kwa yale yanayowazonga watu. Wewe ukawe changamoto ya kwenda kuondoa changamoto hizo. Hatuhitaji kuona kiongozi anatumia nafasi ya uongozi aliyopewa na wanachama, aliyopewa na wananchi, kwamba yeye tayari mabega yake yamezidi, yamekuwa marefu kwenda kuwatambia watu wanaoongoza. Imani yetu kwamba viongozi wote waliotokana na CCM ni viongozi ambao kwenye mioyo yao wamebeba jukumu la kwenda kuwatumikia Watanzania kwenye nafasi zao. Kwa hiyo ninachokisihi sana kwenu wenye viti wetu, hakikisheni mnakwenda kuwatumikia watu bila ya kuweka mbele tamaa ya kipato, tamaa ya mali kwa watu tunaoongoza.
Tukifanya vingine, tukiendekeza mali, tukiendekeza nafsi zetu, tukiendekeza ubinafsi wetu, maana yake sisi tutakuwa tumeamua kuchukua mtaimbo na kutoboa mtumbwi wa system, wakati sisi tunavuka mto wenye mamba. Safari yetu ya uchaguzi wa 2025 maandalizi yake ni uchaguzi wa 2024. Tumefanya vizuri sana uchaguzi wa 2024 kwa sababu ya umoja na mshikamano ndani.